Tumsifu Yesu Kristo. Kila wakati. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tupo katika Dominika hii ya nne ya Majilio, kipindi cha matumaini makubwa. Toka tunaanza kipindi hiki tuliambiwa kinagawanyika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza tukiwa tunakumbuka hasa na kungojea kwa matumaini ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo kwa mara ya pili, na sehemu ya pili ikiwa inahusu kumbukumbu ya ujio wa Bwana wetu Yesu Kristo katika mwili. Ameshafika tayari na alika kwetu, ameteseka akafa kwa ajili yetu kukomboa sisi kutoka utumwa wa dhambi. Leo hii tunapoadhimisha Dominika hii ya nne, maneno ya kwanza kama tuliyasikia katika wimbo wa kwanza, dondokeni enyi mbingu kutoka juu, na mawingu ya mwage mwenye haki, yakiwa yanamwelezea Kristo mwenyewe. Kwa namna pekee tunaalikwa kutafakari hasa katika injili hii tuliyoisikia leo na masomo yetu yote matatu, tukimuona Mama Bikira Maria akichukua nafasi ya kwanza kupashwa habari ya kumzaa mkombozi. Katika maisha yetu ya kawaida inakuwa si rahisi tunapokutana na kitu kama hicho. Mama Bikira huyu sio kama alijiandaa kwamba leo atakuja mgeni kwako, leo utaongea na fulani. Unaweza ukajiandaa akasema sasa nitajibu 1 2 3, ukiuliza swali hili nitajibu. Lakini akiwa katika shughuli zake, ghafla ndipo anapotokewa na malaika, na kwa salamu tuliyoisikia, salamu uliyepewa neema, salamu uliyejaa neema. Maneno haya yanaweza yakatukumbusha vizuri hasa tunapoadhimisha tarehe 8 ya Disemba kukingiwa dhambi kwa Mama Bikira Maria. Kama anasalimiwa hivi mwanzoni kabisa, maana yake huyu ameandaliwa na Mungu mwenyewe kwa kazi hii. Salamu uliyejaa neema. Hii ni salamu ambayo anaitoa malaika Gabrieli kwake huyu mama. Na katika injili hii mazungumzo ya Gabrieli malaika mkuu na huyu Mama Bikira Maria yanaishia katika makubaliano. Makubaliano yenyewe ndiyo aliyoitoa mama huyu kwa Mungu. Mimi ni mjakazi wa Bwana, nitendewe kama ulivyonena. Haya ndiyo maneno aliyoyatoa. Haya maneno ambayo yanaonyesha unyenyekevu wa hali ya juu, unyenyekevu ambao yeye mwenyewe anajua kabisa kwamba nipo kwa ajili ya Mungu, na kwa sababu hiyo nitendewe ilivyo. Anakuwa tayari kuwa tabernakulo la kwanza, tabernakulo la kumbeba Mwokozi kwa miezi 9, na baadaye kumzaa katika ulimwengu huu, na baadaye kutembea naye katika habari, kuhubiri habari njema, kutembea naye katika yote Ni mtoto wake Solomoni ndiye aliyekuja kujenga hekalu ambalo ndipo wakaweka sanduku hili la agano katika hilo hekalu. Kwa nimjengee Bwana. Utabiri wa Nathan. Mwanzoni Nathan anamwambia fanya ambalo Bwana amekuelekeza. Mwisho Mungu anamwelekeza Nathan atoe maelekezo kwa Daudi. Mungu ndiye atakayejenga nyumba. Na neno nyumba hili linachukua nafasi nyingine au maana nyingine. Nyumba si tu jengo, bali nyumba hili akimaanisha ni familia, akimaanisha ni ukoo. Na ni Mungu atakayejenga ukoo huu wa Daudi imara zaidi. Ni utabiri wa Nathan ambao Mungu anaongea naye, ambao sasa tunaona utimilifu katika ujio wa mkombozi, katika yale yanayoelezwa katika Injili ya leo. Sifa za mkombozi zikoje? Ataitwa jina lake Yesu, atakuwa mkuu, ataitwa mwana wa aliye juu, na Bwana Mungu atampa kiti cha enzi cha Daudi baba yake. Kwa yale yaliyotabiriwa toka zamani, Kristo ni Masia aliyetabiriwa na manabii, na ni huyu ambaye ndiye atakayeendeleza hiki kiti cha Daudi baba yake, kama tulivyosikia katika Injili ya leo. Ndugu zangu wapendwa katika Kristo, tunapoadhimisha Dominika hii, tunaadhimisha katika mazingira haya, katika kigango chetu hiki cha manabii. Ni kigango kinaitwa hivyo manabii, si ndivyo jamani? Manake kama kigango cha manabii, manake huku kwa manabii kwenye kigango hiki kuna manabii, si ndio hivyo? Ninyi ni manabii, sio? Manabii kwa ubatizo wenu na kwa kipaimara chenu, na kwa sababu hiyo mnakashiriki yale ambayo ni ya Kristo mwenyewe, ambaye ni Masia aliyetabiriwa na hao manabii. Ndio sasa sisi tunashiriki unabii wa Kristo. Na katika unabii huu tuna kazi ya kutangaza habari njema kama wafuasi wa huyu Masia, na ndio maana tunaitwa Wakristo, tumepakwa mafuta pamoja na Kristo kwa kutangaza habari njema. Kwa kigango cha manabii kinaitwa hivyo, mimi sijui kwa nini kinaitwa hivyo, lakini pamoja na hayo yote, sisi kama manabii tuna kazi kubwa ya kujenga kigango hiki tuweze kuwa imara katika majitoleo yetu, katika yote tunayoyafanya, ili tuweze kufikia azma na malengo ambayo yanafaa. Na malengo yanayofaa hapa, mwisho wa wakati paweze kuwa parokia, ionekane parokia hii katika manabii, iwe parokia manabii, kwa sababu ya kazi yetu tunayoifanya, kwa majitoleo yetu tunayoyatoa, uweze kuwa hivyo. Lakini tunaangalia hii ndiyo ya Mama Bikira Maria kwa namna pekee. Haya yote yaliyoelezwa, sifa zote za huyu Mwokozi alipozisikiliza na alipouliza swali lake ni moja tu, itakuweje? Sijui mwanamume. Haya mambo yatafanyika kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, na iwe kwangu kama ulivyosema, kwa sababu mimi ni mtumishi wa Bwana. Ndiyo, na yafanyike yote hayo, mpango wa Mungu uweze kutimilika. Hiyo ndio iliyomleta Mwokozi katika dunia hii, na ndio hiyo ndio sisi tumekombolewa leo, tunaitwa Wakristo tuliopakwa mafuta pamoja na Kristo. Ndio hiyo ambayo inafanya tuweze kukaa kwa umakini na kutafakari kwa undani wajibu wetu, na hivi tuweze kuutekeleza inavyotakiwa kwa kuangalia hasa mwanga huo wa Tunaadhimisha Dominika hii ya nne, na leo tutakuwa na misa usiku kwa ajili ya tayari kuingia katika kipindi cha kuzaliwa Bwana. Ametabiriwa hivi, amekuja kwetu katika majilio haya, lakini bado tunalia njoo Mwokozi, njoo Mwokozi, kwa sababu tunaangalia hayo katika dunia hii, tunaona mambo hayaendi, tunaona bado hajafika katika maeneo mbalimbali ya maisha yetu, na ndio maana wakati mwingine mateso, mahangaiko, huzuni vinavyotawala huko duniani, basi bado tunamlilia sasa. Ndio maana anasema afike kote huko. Ni mwenye haki, ni mtawala anayetawala si kwa mabavu. Katika Injili ya Luka, huyu Bikira Maria ameangaliwa si mtoto wa mfalme, si mtoto wa kiongozi, bali ni mtoto wa hali ya juu chini tu. Ndio huyu amechaguliwa na Mungu kumbeba Mwokozi. Sasa wakati huo tunapoangalia tu huko kote katika mazingira hayo, tunamwona Mungu anavyotupenda, tunaangalia Mungu anavyotupigania na Mungu anavyotukomboa kila wakati katika maisha yetu. Na hivi tunapoelekea Christmas, Noeli, ndio maana sasa inabidi tutafakari, tunamaliza sasa majilio. Tulikuwa na matumaini, nasema kwamba katika masomo ya mwanzoni kabisa kwamba siku za mwisho zitakuwa 1, 2, 3. Kutatokea manabii wa uongo, watatudanganya, watatupelekesha. Na leo haya, katika dunia ya leo tunaongelea mambo ya hata ugaidi wa kiroho ambao tunauona, ambao siku hizi unatawala. Kuna vitisho vingi, vitisho katika maisha. Wakati mwingine tunashindwa kuishi. Unaweza ukatokea na kitu fulani wakakwambia 1, 2, 3, ukatokea na hiki ni kwa sababu ya 1, 2, 3, umelaaniwa, umefanya nini, wewe ndugu zako si wako hivi, wewe si ukoo wako umefanya nini. Yote haya yanatufanya tuwe katika hangaiko. Adhimisha majilio na tunaelekea Noeli, basi tujue Mungu yuko pamoja nasi kama tunavyosikia katika masomo haya. Mungu anatawala, Mungu anatuongoza, Mungu anatuelekeza, na hivi hatuna budi kujitoa kwake zaidi katika maisha yetu. Hatuna budi kufuata nyayo za Mama Bikira Maria kwa wanyenyekevu, na unyenyekevu ambao ni kujitambua zaidi kwamba sisi ni nani, tunahitaji maongozi ya Mungu na tunahitaji msaada wake, na mategemeo yetu yote yako kwake. Kama wana kigango, basi tuangalie hilo na tuangalie mbele ustawi wa kigango chetu, ustawi hasa kiroho, katika imani, na hasa tukiangalia katika familia zetu na tukiangalia umoja wetu, upendo wetu daima kwa Mungu. Tuombe ujio wa Kristo Mwokozi uweze kutuangazia zaidi, tuone mwanga, tuone mbele, na tumuombe Mama Bikira Maria aweze kuwa msaada kwetu, na ambaye ndiye msimamizi wetu na ndiye msimamizi wa kanisa letu hili kwa kigango chetu. Mama Bikira Maria, malkia wa malaika. Basi tumwombe huyu atusimamie ipasavyo kwa maombezi yetu na kujitambua kwetu, ili yeye mwenyewe atuongoze na